Naitwa Rebecca. Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa ile ingine iliyopita. Tulipata msiba nyumbani kwetu, ikabidi tusafiri kwenda nyumbani ambako ni Tabora. Siku tunasafiri nilikuwa mimi na dada yangu. Nikawa nimesinzia kwenye basi. Nimesinzia nikapata ndoto kama vile kuna mazingira ya ajali, kama kitu kinatoka baharini kinakuja, yani kinakuja kuharibu ile safari tuliyokuwa pale tulikuwa tunaenda. Kwenye ndoto humo mimi nikaanza nikamuita malaika wangu, lakini pia nikaomba mpaka ile hali ikakaa sawa. Baadaye nakuja kushtuka, nikawa nawaza sema sijui kitu kilikuwa kinataka kutokea nimekizuia au nini imekuwaje. Dada yangu akaja akaniambiaje, kuna muda kidogo tupate ajali. Nikamwambia sana, akasema uko umelala. Kwa hiyo muda ajali yani ajali inataka kutokea katika jinsi ya kimwili, mimi tayari niko nimesinzia, lakini ninaiona na nikaomba huko na ikaisha huko huko. Kwa hiyo ninashukuru Mungu, hata kama nilikuwa nimelala bado spirit yangu iliweza kuomba na niliweza ile ajali iliweza kuzuilika, maana pengine sasa hivi sijui kingekuwa kimetokea.
Yaani wakati umelala uko usingizini, ukaona nini umesema?
Yes. Yes. Niliona
Bahari, kitu kinatoka baharini kinakuja kwenye ardhi, alafu ukajua hii ni hatari, alafu ukafanyaje?
kitu kinatoka baharini kinakuja. Yes. Yes. Niliita malaika wangu afu nikaanza kuomba.
Ukamwita malaika wa Bwana ili azuie iko kitu.
Ndio. Ndio.
Alafu ulivyoamka nini kikatokea?
Ndio. Nikaambiwa kwamba kuna ajali ilitaka kutokea.
Dada yako anakwambia, ambao ulikuwa umekaa naye pembeni.
Nimekaa naye, yeye alikuwa macho, mimi nilikuwa nimesinzia.
Kwa hiyo yeye hajajua kwamba wewe katika wakati upo umelala, upo rohoni, umeshaiona ile ajali, na hiyo roho unaweza ukamwambia sasa hii roho imetoka baharini, lakini kwa sababu hatakuelewa ukamnyamazia kimya.
Mimi nimeshaona. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Nilimwambia tu.
Shangilia Mungu kwa ajili yake tafadhali. Aha.
Kwa hiyo tukasafiri mpaka tukafika salama, na nashukuru Mungu hakuna tatizo lililotokea, tukafika mapema kuliko kawaida, tukazika, japo ilitokea msiba, uliongezeka msiba mwingine, lakini mpaka tumerudi, nashukuru Mungu tumerudi salama.
Ndio. Ndio. Mshangilie Mungu kwa ajili yake tafadhali. Na huyo malaika ulimsikia sikia wapi? Yaani ulijuaje kwamba kuna malaika? Yaani ilikuwaje? Mtueleze dakika moja tu.
Kuhusu malaika wangu, nilianza kuja hapa ibadani, ni siku moja nikapata maono. Nikaona malaika amesimama ameshika upanga. Nikaona na mbawa zake, yani japo sikumuona katika utukufu wake kabisa, lakini niliona nikatambua sasa huyu ni malaika.
Ndio.
Alafu pembeni nikamwona baba.
Ukaniona mimi?
Nilikuona.
Nilionekana mimi?
Yes, ulikuwa pembeni.
Aha. Aha.
Nilipofika ibadani hapa, nilikuwa nimekaa pale, baba akacheka. Alafu akasema kuna kitu nimeona cha mtu nitamwambia. Wakati huo mimi nawaza nimwambie baba nimeona malaika, na yeye nilipofika akaniambia kama nitakwambia jina la malaika wako. Kwa hiyo nikawa ananiambia atakwambia, naambia mbona uniambii?
Hiyo ni ulivyokuja sasa kwenye ibada, ila ulishakuwa umeona kwenye maono kwamba kuna malaika na mimi tumesimama mbele yako.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Tuendelee.
Kwa hiyo baadaye akaniambia jina la malaika wangu.
Kwa hiyo ulimpatia hapa.
Nimpatie hapo.
Basi Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.